Ubinadamu umezidi na ngozi kuzidi.
Unamaanisha nini?
Haiwezekani wewe mtume wako anakuja hapa ukamkaribisha sehemu sahihi. Mpeleke kilomita hata 3000 elfu ngapi? Sehemu fulani mpeleke hata Morogoro Dodoma. Mwambie kiwanja hiki hapa. Kesho mpandishe basi. Mwambie hapa tunafikia hapa uwanja kwa Mkapa. Hii kumlea kila mtu. Tutisha. Hii ngozi inatusababisha mpaka sisi tunarudi nyumbani kwa mikono nyuma. Ngozi inatutisha mpaka sisi tunarudi nyumbani kwa mikono nyuma. Usimkaribishe ambaye mgeni ukamwambia tembea kilomita 1 au kilomita 5, anatembea na mguu wala umii. Mtembeze kilomita hata 200 hata kilomita 150, mfikishe hata Morogoro, mwambie hapa tumefikia, kesho atembea pande basi achoke.
MACK Yanga, mbona kama
Umimi umezidi na umimi umezidi, ngozi imezidi, ngozi tunaiogopa, ndio sababu ya leo. Huwezi kumchezesha leo Algeria saa 1 usiku, ule umimi umezidi.
Lakini sio taifa, ile imepangwa hiyo.
Sawa, imepangwa. Si imepangwa? Ipo. Inaleka hata kama ipo. Lakini ipo na inawezekana.
Maki,
Umeelewa? Inawezekana na ipo na ipo na inawezekana. Huwezi kumpeleka kilomita 1 au 3 4 5. Mpeleke kilomita 150, kilomita 200.
Maki, mbona unaongea fitna sasa hivi?
Hapana, sio fitna. Huwezi kumkaribisha mgeni ukamwambia njoo karibu nyumbani, hapa ndo kwetu. Moja kwa moja mfikishe sehemu aina yote. Hii inatuzi na ito jenga tena uhalisia wa timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Okay, uwezo wa Algeria na alama 6 sasa hivi, lakini ukija kuangalia Uganda ametoa sare leo. Mchezo uliopita Niger pia alitoa sare. Niger ana pointi 2, Tanzania walikuwa na 1. Nafasi ya Tanzania unaiona wapi ikiwa mchezo ujao tunaenda kucheza kule Kampala?
Mimi nisemee kwa sababu mpira una makosa matatu. Kuna kufunga, kuna kusuna, kushinda. Leo tumefungwa uwanja wa nyumbani. Umeelewa? Mcheza kwao utunzwa, lakini kwetu sisi hauna utunzwa. Kwamba tumemkaribisha ule na ametufunga. Ila kwa matokeo ambayo yatakayofuata, mechi itakayofuata, kwamba basi litakawezekana basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unafahamu kuna Emmanuel Okwi pamoja na Lydia Ucho kule.
Usinitajie na uchu hao ni wachezaji ambao huwezi kunitajia fulani fulani. Tuangalie formation ya timu yetu iko vipi.
Lakini Uganda siku zote tuwawezi.
Itawezekana tu. Sababu kutoka tushafungwa hapa uwezo kwa upo.
Neno moja, ushauri wako kwa wachezaji na benchi ya ufundi nini wakifanye kuelekea michezo inayokuja?
Nani? Mimi nisemee kwamba unajua, ngoja kitu kimoja, kocha na mlaumu. Mimi niongee performance ambayo ya pale, yani performance ya mbele, yani midfielder za mbele pale. Huwezi kumwacha mtu kama nani, mtu kama Abubakar Sure Boy. Weka midfielder yeye ipambane mbele. Sababu Samatta amepambana, nimemwona leo uwezo wake mkubwa ameuonyesha leo. Kwa hiyo Samatta, je, asaidia na nani? Msuva tayari ashapwaya. Je, tunamuingiza nani? Leo kweli coach akaifanya mabadiliko ya mtu Abubakar Sure Boy, lakini amekosea. Sure Boy atakiwa mchezo auanze mwanzo. Sababu mchezo mchezaji ambaye anatumikia klabu hususani iwepo Yanga, Simba, tofauti yoyote, mchezaji ambaye anaanza first 11 atakuwa mheshimu. Sure Boy ni mchezaji mzuri ambao yupo anajulikana kwa taifa hili na ukanda wa Afrika mzima. Uwezekani mtu kama Sure Boy ukamwacha ukamweka benchi afu ingiza wengine, nani yupi mwenye sahihi, nani hayupo. Umeelewa? Sababu ukosa wetu upo, unaonekana. Umeona mpira ulivyoingia Sure Boy, mpira ulibadilika. Performance ya mbele ilionekana. Hata Mbwana Samatta alikuwa hapati tabu nyingi zaidi. Lakini hilo goli la ambalo la pili liloingia ni makosa yani makosa tulifanyika na ni mara moja, lakini kikubwa na mlamu coach. Naulia tena kwamba coach unatakiwa umweke mtu kama Abubakar Sure Boy. Sababu ujue Sure Boy anapocheza klabu ya Yanga ni klabu kubwa. Klabu ambayo inajulikana Afrika na ukanda mzima. Huwezi kumweka mtu benchi kama Sure Boy. Weka anze, apange tumwangalie anafanya nini. Mechi ya kwanza tumeenda kwenda Niger.